Miezi miwili nyuma kulikuwa na taarifa kuhusu afya ya Mkubwa Fella, lakini hivi sasa ambavyo tunazungumza hali yake imekaa vizuri zaidi na anaendelea kuimarika kila siku. Mke wake na Mkubwa Fella alitoka hadharani na kusema kwamba miongoni mwa wasanii ambaye alikuwa anatarajia kwa msaada mkubwa ni Diamond Platnumz, lakini aliweza kusitisha huduma. Leo rasmi Diamond ameweza kufunguka na kuweka wazi namna ambavyo kwa nini aliweza kusitisha huduma kwa meneja wake Mkubwa Fella, na amezungumza vitu vingi sana kwamba chanzo ni mke wake Mkubwa Fella ndio chanzo cha Diamond kusitisha huduma za Mkubwa Fella, lakini alichangia kwa Mkubwa Fella kwenda kutibiwa India na kuweza kurudi hapa. Haya ni mahojiano ambayo aliweza kufanya Diamond kupitia Wasafi FM baada ya kuweza kurejea tena hewani, na aliweza kujibu swali kuhusu namna ambavyo tuhuma au hujuma ambazo zilitolewa hapo nyuma miezi miwili kadhaa kwamba Diamond Platnumz alisitisha huduma kwa meneja wake ambaye ameweza kumtoa mbali sana. Haya ni majibu ya Diamond baada ya kuulizwa kuhusu hali ya Mkubwa Fella na mchango wake mpaka katika hali yake ya hivi sasa.
Kuna swali moja nilisikia kisema na niambia direct na mtu ananiambia haya ananiambia kwa uongo ili nimuonyeshe.
Mm. Mm.
Yaani kewe sema kwamba mimi nasababisha watu wasimsaidie Mkubwa Fella wakiamini kama mimi namaliza kila kitu.
Mhm. Mm.
Lakini Diamond anapewa tu huduma za hospitali, sio huduma, kuna kula, kuna nini tu.
Mhm.
Sasa unajua kuna namna kuviaddress vitu, kuna vitu vingi kuongea, mimi najitahidi kwa kadri ya uwezo wangu. Kuna vitu kuzungumza sasa unanionyesha.
Mm.
So nadhani zile zikawa maneno mengi, bonga, kwa sababu bonga naye kuwepo. Ni miongoni mwa watu marafiki mkubwa.
Yeah.
So kwa kuna siri ambayo nasikia nadhani sasa mbona najitoa, mimi nifanyeje? Yaani nikijitoa nasababisha watu wasitoe.
Mhm.
Kwa sababu nikikaa pembeni nifanyeje? Sio maana kwa mengi nikaona let me step back kidogo.
Mhm.
Shankae pembeni. Itaibika nitaitwa.
Mhm.
Yeah, nadhani situation ilikuwa ipo.
Yeah.
Lakini sikuwa na lengo la nilisikia tu vibaya kama wanadamu. Unajua mimi ninavyotoa kwa sababu kujitoa kwangu au kwa sababu inasababisha mtu mwingine asifanye. Sasa mimi nifanyeje? Yaani nataka mimi nifanyeje?
Mhm.
Sasa mimi nifanye vipi? Yaani sijaelewa. Maana mimi najitoa.
Mhm.
Saidie mkubwa, mimi namheshimu sana. Saidie sana kwenye maisha.
Mhm.
Na amekuwa meneja yangu kwa muda mrefu sana. Sasa majukumu ya kufanya.
Okay.
Diamond pia akanisaidia, tulienda India, tumerudi, amenisaidia pia, alikuwa ananiletea pesa mwaka jana, unaona. Nimeenda nikimpigia simu sasa hivi apokei, nikituma message asomi, sijajua nini tatizo. Ni kumwombea dua kwanza mume wangu apone, aendelee na majukumu yake. Wao ni maamuzi yao kuja kumwangalia au wasipokuja pia ni sawa tu, mwenyewe atapopona atajua aende na nani. Mimi kubwa yangu neno, namshukuru Mwenyezi Mungu, mume wangu apone, aendelee na majukumu yake. Mimi neno langu ni kubwa ni kumwombea tu mkubwa arudi kwenye hali yake. Mimi nipo mwenyewe, nipo ngangali, nitapambana, Mungu atanisaidia. Nimejifunza mengi sana, nimejifunza mengi naona kutokana na mkubwa alivyokuwa, yani kwanza mkubwa ni mtu wa watu. Unaona, muda mwingine mimi mpaka mwenyewe napigiwa simu, mwamshe mkubwa, kuna moja mbili tatu. Yes, anaamka muda huo, anaongea nao, anatoka, yani yuko sharp. Wanamsaidia ni kwa mfano kama Mbosso sasa hivi anashika mkono, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Mm.
Kuna mwanae anaitwa Mudi K.
Kwa maana Mbosso Khan. Mm.
Yani huyu ndo nipo naye bega kwa bega hospitali wapi wapi, pia namshukuru Mwenyezi Mungu aende.
Mudike.